Samson, siku mbili nashindwa kukuelewa. Yaani kikuwa unanichanganya. Haiwezekani mimi nikae na mtu ambaye muda mwingine nikukuta unaongea peke yako, unatoka pasipo kuwa sababu maalum, na isitoshe nakula msosi ambao sijauzoea. Yaani nakula chakula ambacho huwa nilikuwa nakiota kwenye ndoto. Sasa hivi nakula mboga saba.
Ah, Luda bwana, wewe vitu vingine vitu vya kula si vitu vya kawaida, kwani sisi siku zote tulikuwa hatuli ndugu yangu? Kwani zamani,
Kawaida kwako kwa sababu vitu tunavipata kwa wakati vinatoka kwako. Lakini kingine kinachonichanganya, sometimes kukaa kuongea ongea peke yako, muda mwingine unakuta unaingia, unatoka, ueleweki. Mara sauti za kike nazisikia ambazo mimi sizielewi, nikikuuliza unanificha.
Yaani wewe hasa hasa unalalamika nini? Yaani mimi sijakuelewa ndugu yangu.
Kwa nini usione ninachoongea mimi na nampigia kelele kuku hapa inakuwaje? Mazingira yako mimi yananiogopesha. Haiwezekani ukae na mwenzako ndani sometime aongee peke yake, atoke ndani usiku pasipo kukuambia mimi naelekea sehemu gani. Yaani unashindwa kumchanganya, itafika hatua utapotea, afu ndio zile mada zinakuja umetekwa na watu ambao wasiojulikana. Kwa naomba usinichukulie poa. Hebu niambie kitu ambacho mimi sikifahamu.
Bwana Luda, hebu ngoja mimi nikuchane ukweli mwanangu ujue. Sometimes naona naficha ficha tu mambo yanaenda, lakini ngoja nikuchane ukweli ujue mwanangu.
Ongea. Huo mimi ndo nautaka ukweli.
Sikiza nikuchane ukweli ujue. Mimi kuna sehemu nilikokuwa nimepanga kabla hatujaonana mimi na wewe ujue.
Sehemu gani ambayo umepanga ambayo inifanye mimi niishi kwa mashaka?
Kuna sehemu mimi nilikuwa nimepanga kabla ya kuonana mimi na wewe.
Sawa.
Sema kuna dada tukawa tunasaidiana tu kwa sababu mimi nilikuta pale, na maana nyumba ambayo nilikuwa nimepanga kwa shangazi yake. Sasa tukawa tunasaidiana.
Ehe. Niambie mama. Nimekutuma tangia asubuhi. Saizi saa 10 unarudi. Kweli? Hivi wewe mtoto, unataka niongee na nini?
Shangazi, sikumkuta, ikabidi nimsubiri na mpaka sasa hivi hajatokea, ndio nikaamua nirudi.
Hivi nakuingia akilini kabisa kwamba eti umetoka huko unakuja kunidanganya mimi shangazi sikumkuta. Hukumkuta? Au umetoka kwenye vichochoro vyako unavyoingia kila siku, si ndio? Hivi unataka niseme na nini labda unisikie? Unataka niongee na nini labda? Niongee Kiingereza ili usikie? Mi hii ndio lugha yangu, siwezi kuongea na kitu kingine chochote. Haya, nipe. Nipe nilichokuagiza. Unanitolea macho ya nini? Jibu nimelipata. Kwa hiyo nilichokuagiza pia haukupata. Wewe inamaanisha hukufika. Umeishia kwenye vichochoro chochoro vyako huko unakotekenywa tekenywa. Sasa hizi ndio umerudi, oh shangazi sikumkuta.
Shangazi yake ya Mungu, nimefika kuwepo tu, nimekaa nimemsubiria.
Kwa hiyo umetega. Ili ukirudi hapa ukute mimi kazi zote nimemaliza, mtu mzima mimi nifanye kazi, wewe umeenda kuzurura huko mitaani. Hivi wewe mtoto unanitafuta nini hasa? Unanitafuta mimi nikafungwe, si ndio? Unanitafuta nikafungwe? Unanitaka nini we mtoto? Unanitafuta nini mimi wewe? Au ulitaka babako atangulie ili upate kunitesa mimi hapa ndani, si ndio? Unanitafutia jela wewe?
Shangazi, sikumkuta.
Wewe nikiongea huwa kila siku hunielewi. Sasa leo Unajisikiaje ukiona hayo maji yanamwagika tu? Yaani yanamwagika tu, unasikia raha tu, si ndio?
Hapana, samahani shangazi. Nilienda kuangalia mboga.
Ulienda kuangalia mboga. Kwa hiyo ukienda kuangalia mboga wewe unashindwa kufunga hilo bomba. Hivi bili ikija hapa wewe unasaidia hata mimi? Fatuma, unajua kabisa bili inakuja kubwa hapa ya maji. Kumbe wewe ndio unaacha maji yanamwagika ovyo ovyo tu bila hata sababu. Hivi wewe mtoto, niseme na nini mimi wewe unielewe lakini Fatuma, unanitafuta rohoni. Unataka kakaangu huko kaburini apate kukusononeka kwamba mimi nakutesa wewe, si ndio? Kumbe unafanya mambo ya kusudi kusudi tu ili mradi mimi niongee. Fatuma, unajua mimi sipendi kuongea na wewe lakini unanikera sana. Kweli, maji yote haya yanamwagika tu. Ulienda kutazama mboga, ulienda kutazama mboga au ulikuwa unakula mboga? Fatuma, usinitafute. Usitake kunijua rangi yangu halisi. Fatuma, nitakuumiza. Fatuma, wewe unatafuta mimi niende jela, si ndio? Unataka mimi niende jela? Sasa mimi nitaenda jela kwa ajili yako, si ndio? Naenda jela kwa ajili yako. Hivi wewe niseme na nini mimi? Niseme na nini mimi wewe? Ah, ulikuwa unataka maji yamwagike. Sasa naendelea kukubukia zaidi. Unataka kuoga? Shezi. Au nikuongeze na haya? Si umetaka mengine haya. Amka, amka, amka. Amka nimesema. Haya, kapike mboga hivyo hivyo ulivyo. Shenzi mkubwa wewe. Unataka niongee mimi kila siku, niongee na wewe tu nijipigishe mimi kila
Vipi, unaendeleaje na hali?
Hali yangu bado.
Lakini kidogo naona afadhali, au hali ndio inazidi kuwa mbaya zaidi?
Hali yangu inazidi kuwa mbaya.
Pole sana Fatuma. Haya ni mapito tu tunapitia. Lakini mimi nimekuletea leo tu chakula hiki kidogo. Angalau. Karibu sana Fatuma.
Asante sana Samsoni.
Umekipenda chakula?
Sana.
Naomba ujitahidi kula. Maana mgonjwa usipokula hata dawa zenyewe huwezi kumeza vizuri. Kwa hiyo jitahidi sana kula, kunywa maji mengi, pumzisha mwili. Hata na kazi ambazo wanakutumatuma shangazi sasa hivi upunguze kidogo.
Kiukweli umekuwa msaada wangu. Na umekuwa ukinishika mara nyingi napotaka kuanguka. Hata sijui namna ya kukushukuru.
Fatuma, wala hata usijali. Wewe mimi ni kama ndugu yangu. Kwa sitochoka kukusaidia pale ambapo naona naweza kukusaidia. Usilie. Usilie Fatuma.
Asante Samsoni.
Wala usijali, usijali Fatuma. Toa machozi. Kula tu chakula Fatuma, wala usijali. Pole sana kwa haya maisha unayopitia.
Asante. Mungu akubariki.
Wala usijali Fatuma.
Asante kwa upendo wako.
Yaani mimi wewe kama ndugu yangu, wala hata usijali. Usilie Fatuma, usilie. Unajua kiukweli, najua jinsi gani maisha unayopitia. Lakini hasa hasa jitahidi sana kwenye upande wa kula tu, afya itakaa sawa. Ila tofauti na hapo Fatuma, usifikirie maisha unayoishi, fikiria afya yako sasa hivi.
Sawa.
Maana yake afya ikitengamaa kila kitu kitaenda sawa. Haya mambo mengine achana nayo kwanza, fikiria afya yako Fatuma. Na kuomba please, wewe unajitahidi kula, kunywa maji mengi.
Natamani hata baba yangu angekuwepo.
Usifike huko
Pengine hata angejua maumivu yangu. Pengine hata angeishi na hisia zangu.
Fatuma. Mimi ndo peke yangu ninayejua maisha gani unapitia.
Lakini
Wala hata usilie, tupo pamoja sana.
sawa.
Asante sana Samsoni.
Wala hata usijali ndugu yangu.
Asante.
Haya maisha tunapita tu, kila kitu kinapita ndugu yangu. Wala usilie sana, futa machozi tu, endelee kula.
Sawa.